Naitwa Kunal Chudasama, nafanya kazi hapa toka miaka 5 hapa, na Boss Subhash kwangu alikuwa ni kama baba yetu, mfanya nini, rafiki yetu, na ilikuwa kama mlezi wetu pia. Yaani kama kwangu atakuwa ni tamkumbuka sana, manake kwenye usaidizi na kwenye urafiki alikuwa namba moja kunisaidia mimi. Na kama naona tulipokuwa baada ya March alipoanza kuumwa, tulikuwa tunamswali hapa kwenye sehemu yetu ya kuswali, na mswali mpaka tumesikia hiyo taarifa mbaya kama amefariki. Sasa kwangu mimi mwenyewe naona nimempoteza mtu mkubwa sana, na kama baba yangu nimempoteza. Sasa nitamrehemu kama nini, kama ile nini kwake ile mrehemu wote ambaye alikuwa yeye Subhash Patel mwenyewe, ikiwa kwenye mtoto wake ndio muona kama Subhash Patel mwenyewe yupo hapa hapa.
Naitwa Margaret Alfred. Msiba ni mzito kwa kweli, yani jinsi ya kuelezea hatuwezi, kwa mambo mengi mno, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa hajali huyu yuko kitengo gani, huyu yuko kitengo gani. Ni vitu vingi na mambo mengi, na sisi tunamuenzi yani kwa ukarimu wake na jinsi alivyokuwa anatujali kwa kila kitu.
Beatrice Kisusi. Asante. Kwa kweli yani sina la kuongea, ni pengo kubwa sana. Na sijui kama tutalizibaziba vipi. Hata kama atatokea mtu mwingine lakini hatakuwa kama yule. Ni pengo moja kubwa sana. Yani siwezi la kuongea. Ni mambo mengi sana ambayo ametufanyia. Ni pengo kubwa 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 kubwa. Pengo kubwa sana. Mabadiliko lazima atakuwepo. Mabadiliko atakuwepo kwa sababu mwenyewe mwenye mali ni mwenye mali tu. Hata kama watoto wake wapo na nini, lakini ni pengo. Ni pengo.
Nyuma yangu ni moja kati ya kiwanda kilichokuwa kinamilikiwa na bilionea Subhash Patel. Kwa hivi sasa tunasema marehemu Subhash Patel. Umeweza kushuhudia mamia ya wafanyakazi na watu mbalimbali walioweza kujitokeza siku ya leo kwa ajili tu ya kuweza kutoa heshima za mwisho kama kuonesha kujali na kuonyesha kile kuthamini kile alichokuwa akikifanya wakati wa uhai wake. Eneo hili limetapakaa maua ikiwa ni moja ya ishara ya kumwambia baba kwa heri, tulikupenda na tutaendelea kukupenda, lakini Mwenyezi Mungu amechukua kile kilichokuwa chake. Mimi naitwa Maria Kalonga, moja kwa moja kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, nikikusogezea yale yaliyojiri katika kumuaga, katika harakati za kumuaga marehemu bilionea Subhash Patel.